Karibu ndugu mpenzi katika kipindi chetu cha mwendelezo wa kuyachunguza maandiko. Somo letu la leo linasema wahudumu katika kanisa la Mungu. Hapa kidogo itabidi tuiane radhi kwa wale ambao haya masomo yataenda kugusa imani zao, maana wengi hawataki kuambiwa ukweli. Na sasa haya maneno sijayatoa kichwani mwangu mimi, wala msomaji wangu hajayatoa kichwani mwake yeye. Haya maneno tumeyatoa katika Biblia na baadhi ya vitabu ambavyo ndivyo viongozi vya maisha yetu katika swala la imani. Kwa hiyo tunapoendelea kuyachunguza maandiko ni lazima tujifunze ukweli na tusidanganyane. Kama kuna mtu anayeweza akatusaidia namna tena ya kupata mafundisho tofauti na haya, akatuonyesha kwamba hapa tumekosea, tutashukuru sana, kwa sababu mimi na wewe ni watendakazi katika shamba la Bwana. Na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umependa tuendelee kuyachunguza maandiko. Tunapoleta mjadala huu wa kujifunza ya kwamba wahudumu wako katika kanisa lako inawastahili wewe wa namna gani, Roho wako awe pamoja nasi, atupe nguvu na uwezo wa kujifunza na kuelewa. Katika jina lako Yesu, amen. Fungu letu la kwanza litatoka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 fungu la kwanza hadi la 7. Hapa tunaenda kuwaona maaskofu au wachungaji au wazee wa makanisa, sifa zao zinafaa ziwe vipi, na sio mtu amelala kwake ameamka tu amekuwa mchungaji, amekuwa mzee wa kanisa, wakati Biblia imetuonyesha namna ya hao watu inavyowapasa kuwa. Karibu ndugu msomaji, Timotheo wa kwanza 3 fungu la kwanza hadi la 7.
Ya, Timotheo 3 fungu la kwanza linaanza kwa kusema, ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu hatamani kazi njema. Timotheo 3 fungu la pili linaendelea kwa kusema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha. Timotheo 3 fungu la 3 linaendelea kwa kusema, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha. Timotheo 3 fungu la 4 linaendelea kwa kusema, mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu. Ya neno la Bwana kutoka Timotheo 3 fungu la 5 linaendelea kwa kusema, yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Timotheo 3 fungu la 6 linaendelea kwa kusema, wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Timotheo 3 fungu la 7 linasema, tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi.
Amina. Kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba Mtume Paulo anatoa mwongozo katika makanisa ya Mungu kwamba watu wanaoitwa kwa jina la Bwana imewapasa viongozi wao kuwa na sifa ya namna hii. Unaposikia mzee wa kanisa, unaposikia askofu, unaposikia mchungaji, sifa yao ni moja, ni kwamba tunaona katika ujumbe wa Mtume Paulo anatuonyesha ya kuwa mtu asiyeweza kuitunza familia yake vyema hawezi kuwa mtunza watu wa Mungu. Ila sisi leo maaskofu hawajaoa na wana maaskofu wa kike pia wapo katika makanisa yetu. Huu utaratibu mliutoa wapi? Ndugu zangu wa Kristo wenzangu, huu utaratibu kwamba Biblia inakwambia awe mtu wa kusimamia familia yake vema, mme wa mke mmoja. Wewe unatuletea mwanamke kuwa askofu. Huo utaratibu ulitoa wapi?
Au ni wapi ulipopasoma wewe? Tusaidiane. Sisi hatupo kwa ajili ya kupingana na watu, tupo katika kuyachunguza maandiko. Kama kuna andiko unalo utusaidie. Lakini katika Biblia tumeona manabii wa kike walikuwepo na watu wengi kadha wa kadha, wanawake wamefanya kazi kubwa ya Mungu, ila sio wazee wa makanisa, sio wachungaji. Labda kuna namna unaweza ukatusaidia pia, mtumishi wa Bwana, tunapoendelea na vipindi vyetu vya kuyachunguza maandiko. Kama kuna mtu ana andiko hilo anisaidie pia, nami nikapate kuendelea au nasi tukapate kuendelea kujua ya kwamba inawapasa wanawake wasimame kama maaskofu. Kwa sababu gani? Tunaposoma kitabu cha Waefeso 2 fungu la 20, kuna namna inatuonyesha hapo kwamba misingi yetu sisi imejengewa wapi. Huo msingi wa wachungaji wa kike mmeutoa wapi? Msomaji, naomba usome kitabu cha Waefeso 2 fungu la 20.
Naam, Waefeso 2 fungu la 20, neno la Bwana linasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Sasa Paulo pia anaposisitiza ya kwamba tumejengwa juu ya mitume na manabii na Yesu Kristo ndiyo jiwe kuu la pembeni, maana yake ni nini? Sisi tumeletewa neno la Mungu na mitume na manabii, waliotuletea ndiyo tuyafanye, na Yesu Kristo ndiyo kipimo cha maisha yetu sisi. Mimi na wewe, tabia zetu tujipime kwa Kristo. Sasa kama tumeletewa vitabu kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, vitabu vya roho ya unabii vipo, tunavisoma. Je, huyu mwanamke kusimama sasa katika na mitume ambao kwa mkono wa malaika waliletewa ili kutufikishia ujumbe sisi, tulipewa taratibu na namna ya kudumu katika kanisa la Mungu, na sio kutuletea wanawake kuwa maaskofu. Askofu na awe mwanaume, mme wa mke mmoja. Na hata hao maaskofu msituletee si mabachela kutuongoza. Bachela hawezi kuwa mzee wa kanisa. Bachela hawezi kuwa askofu, kwa sababu Biblia inakwambia mwenye kuisimamia familia yake vyema. Mtu yuko peke yake anamsimamia nani? Hapana. Turejee katika maandiko na utujue ukweli. Tusiende Babeli bila kujua. Tunafata tabia za Rumi. Sisi sio Warumi, sisi ni Waadventista wa Sabato, wana marejeo tunaomsubiri Yesu mara ya pili. Sehemu yoyote yenye kosa ni lazima tuwekane wazi, au kama sisi ndio tunakosea pia mtusaidie vifungu jamani, watumishi wa Bwana, tukapate kujifunza, tuelewe zaidi ya hapo. Asante. Pia tutaangalia kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 fungu la 8 hadi 13. Karibu ndugu msomaji.
Ya, neno la Bwana linasema, vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu. Timotheo 3 fungu la 9 linaendelea kwa kusema, wakiishika siri ya imani katika dhamiri safi. Timotheo 3 fungu la 10 linazidi kusema, hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi, wakiisha kuonekana kuwa hawana hatia. Timotheo 3 fungu la 11 linaendelea kwa kusema, vivyo hivyo wake zao na wawe wastahivu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote. Neno la Bwana Timotheo 3 fungu la 12 linazidi kusema, mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. Timotheo 3 fungu la 13 linaendelea kwa kusema, kwa maana watendao vema kazi ya shemasi hujipatia daraja zuri.
Amen.
Na Na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu.
Amina. Kwa hiyo tunapoangalia pia kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 fungu la 8 hadi 13, hapa pia tunapata sifa za mashemasi. Shemasi sifa yake ni sawa na ya askofu. Mimi nilikuwa na swali, je, kuna shemasi mke mwenye mke? Maana pia wanatuambia wake zao pia wawe ni watu wa namna ya kuenenda sawasawa na tabia ya uungu. Sasa hapa tunachokuja kukiona ni kwamba kuna mwanamke mwenye mwanamke? Hapana, hakuna mwanamke mwenye mwanamke. Mtume anamaanisha wanaume pekee ndio wawe na vibali vya ushemasi na sio wanawake. Utaratibu wa wanawake kuwa mashemasi mmeutoa wapi? Ni kitabu gani nyinyi mnachokisoma ambacho kinatuonyesha kwamba mashemasi wa kike pia tuwachague katika kazi? Pia nimejaribu kuangalia mwongozo wa kanisa la Waadventista wa Sabato ambalo ndilo kanisa letu sisi pia. Mwongozo wa kanisa tukiangalia ukurasa wa 11, pia kuna pointi tutaipata hapo, kama Biblia inavyoendelea kuwakataa mashemasi wa kike na wachungaji na wazee wa kike, ndivyo tunavyoweza kupata katika mwongozo wetu pia. Karibu ndugu msomaji.
Yeah. Mashemasi wa kike kuwekewa mikono. Tazama ukurasa wa 11. Ingawa kuna vifungu katika mwongozo huu vinavyoelekeza kuwekewa mikono kwa mashemasi wa kike, Divisheni ya Afrika Mashariki na Kati haijapokea jambo hili, na kwa sababu hiyo katika divisheni yetu tutaendelea kuwekea mikono mashemasi wa kiume tu. Mashemasi wa kike wataendelea kuhudumu kama walivyokuwa wanafanya siku zote bila kuwekewa mikono.
Asante. Kwa hiyo tunaona hata katika mwongozo wetu wa kanisa kuna division zingine zimekubali kuwekea mashemasi wa kike mikono. Division yetu sisi ya Afrika Mashariki na Kati tumegoma. Kwani huoni hata wewe kwamba yani hata ukitutoa sisi ambao tuna warakini, tuache uongozi, uongozi wenyewe pia umepishana. Sasa kama wewe umekubali kwamba shemasi wa kike afai kuwekewa mikono, kwa nini umchague awe mhudumu katika nyumba ya Bwana? Nini maana ya kuwekewa mikono? Nini maana ya kutokuwekewa mikono? Kwa hiyo wewe uende tofauti na utaratibu wa Paulo, alafu huku yani uende tofauti na utaratibu wa Paulo ambao Paulo amevuviwa na Roho Mtakatifu katika kuandika Biblia, alafu huku wengine waseme wawekewe mikono, wewe ndio ukatae tu kutokuwekewa mikono. Ulikuwa wapi kukataa tangu mwanzo kwamba hawa mashemasi wahudumu ni wa kiume na wenye familia zao? Utaendelea kunisaidia kama utapata mafungu baadhi ya kuendelea kujifunza, lakini kwa sisi tumeendelea kusoma na kumwomba Mungu atusaidie. Tumefikia hapo kwamba sio mchungaji, sio shemasi, sio mzee wa kanisa, anafaa kuwa mwanamume, tena sio mwanamume tu, mwanamume mwenye kuisimamia familia yake vyema. Hilo ndivyo neno la Mungu linavyosema. Na sasa ni kwa nini unajua Paulo aliweza kutoa hayo maneno? Alikuwa anamaanisha nini? Ni nini alichokuwa anakikusudia? Karibu msomaji, tukiangalia Timotheo wa kwanza 3:14 hadi 16 ndipo tutapata kiini cha Paulo kilichokuwa kinasababisha anawasii watu ya kwamba mashemasi wawe wa kiume wenye familia na wasiwe wa kike. Karibu ndugu msomaji.
Naam, neno la Bwana Timotheo 3 mstari wa 14 hadi 16 linasema, na kuandikia hayo nikitaraji kuja kwako hivi karibu. Fungu la 15 Timotheo 3 linazidi kusema, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Timotheo 3 fungu la 16, neno la Bwana linasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Timotheo 3 fungu la 16, ndivyo neno la Bwana linavyomaliza kwa kusema hivyo.
Amina. Kwa hiyo tunapoona kihini cha Paulo katika kutoa mwongozo huu, mtume anasii ya kwamba huo mfumo aliyotueleza hapa ndiyo nguzo. Yaani hii ni nguzo, wewe unavunja nguzo ambayo ndiyo mtume wetu Paulo amesema ya kwamba hiyo ndiyo nguzo na msingi wa kweli. Kwa hiyo tukiwa nje ya hapa hatuna nguzo wala hatuna msingi wa kweli, kwa sababu katika Biblia pia hatujapata kuona mafungu yanayotuwa. Tunajua manabii wa kike wapo. Mama N.G. White ni nabii wa Mungu. Kuna dada yake Musa, Debora, alikuwa ni nabii wa Mungu. Manabii wa Mungu wa kike ni wengi, lakini tunaposema shemasi, tunaposema mzee wa kanisa, tunaposema mchungaji, hafai kuwa mwanamke, na wapewe sekta nyingine za kufanya, lakini sio kutengua Biblia kwa manufaa yetu sisi binafsi, na sio tunawateua wazee wa makanisa au mashemasi wasiooa, sio kuwa na mke wala familia. Hivyo ndugu mpenzi, tunapoendelea katika kipindi chetu cha kuyachunguza maandiko, hapo ndipo tumefikia mwisho katika somo letu la leo ambalo linasema wahudumu katika kanisa la Mungu. Kwa hiyo wahudumu katika kanisa la Mungu inawapasa wawe wanaume, wazee wa makanisa na wachungaji na mashemasi, na sio wanaume tu, wanaume wenye familia zao. Bwana na kubariki unapoendelea katika kuendelea kuyachunguza maandiko katika kipindi chetu hichi cha kuyachunguza maandiko. Pia ndugu mpenzi, kama kuna namna ambapo tunaweza tukasaidiana kupitia Biblia na vitabu vya leo unabii, unaweza ukatusaidia pia baadhi ya mafundisho ambayo tutayatoa hata katika somo lijalo, tuweze kuonyesha watu kwamba kumbe Mungu aliruhusu wachungaji, wazee wa makanisa, mashemasi wa kike au ambao hajaoa hapa na hapa. Lakini kama hakuna, tuendelee kufanya matengenezo. Mwana wa Adamu yuaja mawinguni, na tusipotenda haki, tusipofanya sawasawa na mapenzi ya Mungu, tutapokea aibu ya milele. Tusikae makanisani kana kwamba ni mizigo katika kanisa. Tuifanye kazi ya Mungu ili Bwana ajapo tuvae taji yenye kung'aa. Asante sana na karibu katika kipindi kingine cha kuyachunguza maandiko. Na tunapohitimisha somo letu, na tuombe. Tunakushukuru Mungu Baba kwa kuwa umekubali tuendelee kuyachunguza maandiko. Tumeona katika kitabu chako kitakatifu ya kwamba wachungaji, mashemasi ni wanaume wenye familia zao na sio wanawake wala vijana wasiokuwa na familia. Sasa Baba, tunaosikiliza neno lako utu